Mke wangu, kama nilivyokuambia kwamba tujitahidi tukae kwa amani na sisi ndoa yetu sio kila siku kugombana gombana. Sawa? Tuishi maisha ya amani, tupendane, eh?
Sio kitu kizuri yani sasa hivi hata Tukae kwa amani kwa kweli.
Umeona? Yani hivyo kusitokee magomvi magomvi nini. Mimi nafikiri hata mwenyewe unaona kama hivi hizi siku mbili tatu tumekaa kwa amani. Si unaona hata we are enjoying.
Sana.
Na wewe umeanza kunawiri na mimi kitambi kinaongezeka.
Tuache kugombana jamani.
Hey, si unaona hata Flora na mume wake wanavyoishi vizuri. Tunatakiwa na sisi tupate mfano ule.
Hapo sasa.
Eh.
Kwa hiyo wewe ukikaa ukatulia kwenye macho yako ukiniangalia unamuona Flora. Yaani tunaongelea mambo yetu ya ndani hapa ndani ya nyumba.
Labda utakuwa umenielewa vibaya. Mimi nimetoa tu mfano kwamba Flora na mume wake, Flora anamtii mume wake.
Nishajua yaani kwamba hapa Flora yupo akilini kwako unamuwaza. Kuna watu wana bahati kweli. Yaani Flora ana ndoa yake lakini bado tena mume wangu anamuwaza Flora. Eh, Mungu wangu. Mwanaume una shida gani lakini?
Sasa utanivuruga. Usifikiri mimi naongea kiupole hivi ukafikiri na mimi sasa hivyo vitu havini. Wewe kukutolea mfano wa Flora kuna shida gani?
Mbona hiyo mada ilikuwa inaeleweka vizuri? Si tulikuwa tunaelewana hapa jamani, tushaelewa sasa hivi
Vipi usifikiri ndoa mimi eti ndio nahitaji sana kiivo.
Na mimi usifikiri kwamba hapa sielewi unachotaka kumaanisha. Kwa hiyo unapomwongelea Flora kwenye mada zetu, hii topic ilikuwa inaeleweka kabisa kwamba hapa tukae kwa amani, umeanza kumleta Flora.
Yaani
Flora nini sasa? Na mimi ningeongelea watu wengine.
Mwanamke mkorofi wewe.
Na mimi nahisi sikukujua vizuri. Yaani unawaza wanawake wengine, unamwaza Flora nini?
Nimemwaza wapi?
Kwani unamleta kwenye mada zetu? Endelea kumuongelea Flora sasa. Kama amani haiwezekani, sawa.
I don't care hata mimi bwana wewe, bwana wewe. Kama mimi.